Habari mfuatiliaji wa vipindi vya mafunzo ya program za kompyuta kupitia chaneli hii. Jina langu ni Baraka Yohanani na leo ninakwenda kukuletea somo lenye kichwa kinachosema jinsi ya kuwa salama katika kompyuta ya kushare ofisini kwako. Yaani ni namna gani unaweza kuwa salama pindi katika ofisi mnayofanyia kazi mnashare kompyuta. Nikiwa na maana kwamba kompyuta moja ofisini kwenu mnatumia zaidi ya mtu mmoja. Mnaweza mkawa wawili, watatu, wanne, watano na zaidi, mnatumia hiyo kompyuta moja. Sasa hali hiyo inaweza kusababisha hatari au kukusababisha kuwa kwenye hatari kwa namna moja au nyingine. Naposema hatari, yani mwanako kupotea kwa dokumenti zako, kufutwa kwa dokumenti zako, au wewe mwenyewe tu kuona kufikia mahali ambapo utakuta unaupoteza muda wako kwa sababu ya upotevu wa hizo dokumenti. Sasa ni namna gani unakuwa salama kwenye kompyuta ya kushare ofisini kwako? Fuatana na mimi katika somo hili moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kujua au uweze kupata maarifa hayo na uweze kuwa salama kuanzia sasa. Nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe katika channel hii, elekea hapo chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kubaki hapa na utaendelea kupata masomo yote yanayohusiana na program za kompyuta, matumizi ya program za kompyuta pindi yanaporushwa hewani. Karibu darasani, tuendelee. Ndiyo, huu hapa ni mfano wa ofisi au taasisi ambazo zina idara mbalimbali na zina watumishi ambao wanatenda kazi katika idara hizo, lakini kuna uhaba wa vitendea kazi kama vile kompyuta, na hali ambayo inapelekea watumishi hao katika ofisi zao wanafika mahali pa kutumia kompyuta moja zaidi ya mtu mmoja. Hiyo ndiyo tunaita kushare kompyuta. Mfano, hapa pana idara ya kilimo. Kwenye idara ya kilimo tunaona kuna kompyuta moja. Hapa anasema PC number 1. Yaani manake kompyuta namba moja iko kwenye idara ya kilimo. Lakini pia hapa tunaona kuna idara ya maendeleo ya jamii. Tunaona kuna kompyuta moja, kama hapa wanasema PC namba 2. Yaani katika namba ya mtiririko wa kompyuta zilizoingia kwenye taasisi hiyo. Kwa hiyo kwenye taasisi hiyo kompyuta namba 1 imekuja hapa kwenye idara ya kilimo, kompyuta namba 2 imekuja hapa kwenye idara ya maendeleo ya jamii. Na inawezekana kompyuta namba 3, namba 4, namba 5 mpaka kikomo zinapoishia zimekwenda kwenye idara ambazo ziko kwenye taasisi hiyo kulingana na mgawanyiko wake. Sasa ndani ya hizi idara unakuta kuna watumishi zaidi ya mmoja. Sasa hapa kilimo unakuta wako watendakazi zaidi ya watatu, wanne. Unakuta hapa maendeleo ya jamii pia unakuta kuna watendakazi zaidi ya watatu, wanne. Na wote sasa, ili kutekeleza baadhi ya mambo muhimu ya kielektroniki inawalazimu washare kompyuta moja inayopatikana katika idara. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuzingatia ili kuwa salama pindi unaposhare kompyuta ofisini kwako. Na mambo haya ni kama yafuatayo.
Jambo la kwanza ni lazima uwe na akaunti ya mtumiaji. Sasa hii akaunti ya mtumiaji ni nini? Akaunti ya mtumiaji ni akaunti iliyotolewa kwa mtumiaji binafsi kufikia mfumo. Kwa kawaida huhitaji jina la mtumiaji na neno siri kwa uthibitishaji na hutumiwa na mtu mmoja tu, na sio watu wawili. Akaunti za watumiaji zinapaswa kuwa na ruhusa chache kulingana na jukumu la mtumiaji na majukumu ya kazi pekee. Unaona, hiyo ndio akaunti ya mtumiaji. Huu ni usalama namba moja kwako pindi unapokuwa ofisini na mkawa mnashare kompyuta. Lazima uwe na akaunti yako pekee unayoitumia kuingia kwenye kompyuta hiyo. Unaona, ni kompyuta moja hii, lakini watumiaji mko zaidi ya mmoja. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano. Kwa hiyo hawa watumiaji wote, kila mmoja inapasa awe na akaunti ya mtumiaji. Wewe unapaswa uwe na akaunti yako ya kutumia, na mwenzio anapaswa awe na akaunti yake ya kutumia, na mwingine na mwingine na mwingine, ili kila mtu anapoingia kwenye hiyo kompyuta basi awe na akaunti yake. Na ikitokea akaunti yako unataka kutumia na mtu mwingine, basi hizo ruhusa au vibali vya kumtumia akaunti hiyo, kutumia akaunti hiyo, viwe vinatolewa kwa huyo mtu mara chache. Kinachotakiwa na yeye atengenezewe akaunti yake ya kutumia kwenye hiyo kompyuta kwa ajili ya usalama wake yeye mwenyewe na pia kwa ajili ya usalama wako wewe na usalama wa mwingine. Kila mtu nyaraka zake ziwe salama kwenye hiyo kompyuta. Na hapa unaona, ukiwa na akaunti ya mtumiaji ni kwamba hutaweza kuingia kwenye hiyo kompyuta mpaka uwe na neno siri. Mtu mwingine ambaye atakuja atafungua kwenye akaunti yako wewe hataweza kupata access mpaka awe na neno siri, na huo ndio usalama wako. Unaweza ukafikiri kwamba ni kitu tu cha kawaida kushare kompyuta ofisini. Unafanya kazi zako hapo kwenye akaunti yako, na mwingine naye anakuja anaingia hapo kwenye akaunti yako, na mwingine naye anakuja. Hilo sio swala la kawaida. Kama ambavyo unasisitizwa kutunza neno la siri la kadi yako ya ATM au laini yako ya simu ya M-Pesa au Tigo Pesa, hata ofisini nako kwenye kompyuta mnayoshare unatakiwa kuwa mlinzi wa akaunti yako na usije ukazani ni kawaida kawaida tu kushare kompyuta kwenye ofisi na mfanyakazi mwingine na mfanyakazi mwingine pasipokuwa na ulinzi. Hiyo ni hatari kubwa. Na kwa tabia kama hiyo, watu wengi kwenye ofisi walijikuta wakipata matatizo. Mtu kaandaa ripoti yake, ameandaa taarifa yake, iko kwenye kompyuta ya kushare. Lakini siku anapohitaji ile ripoti inatakiwa iende kunakotakiwa. Anapofika kwenye kompyuta ya kushare anakuta kila kitu kimefutwa. Anaanza kuhaha. Sasa unakuta mkuu wake wa idara anamuona kwamba huyo ni mbavu, kwamba ni mzembe, yani ni mtumishi ambaye hajielewi. Mpaka ripoti inahitajika kwenda kwa wakati ule anakuta haipo. Lakini ni kwa sababu tu ya kuzembea mambo kama hayo, kwamba una share tu account moja iko kwenye hiyo kompyuta hapo kwenye idara yenu, wote mnaingilia hiyo hiyo, wote mnaingilia hiyo hiyo. Hiyo imepelekea wengi kujikuta kwenye wakati mgumu na kuonekana wamekuwa wazembe kazini kwa sababu ya kuto kuzingatia hili. Kwa hiyo akaunti ya mtumiaji ni ya muhimu sana.
Ndiyo, umuhimu huu wa akaunti hii ya mtumiaji uko wapi? Hapa ndipo napokwenda kukufafanulia ili uweze kuelewa kwa nini kuwa na akaunti ya mtumiaji ni muhimu. Unapokuwa na akaunti ya mtumiaji, kwamba una akaunti yako binafsi na una neno la siri ambalo linakuruhusu wewe kuingia kwenye hiyo akaunti yako. Unapofungua kompyuta yako, manake moja kwa moja utafika kwenye eneo hili la desktop. Sasa ukiwa na akaunti yako kwenye hiyo kompyuta mnayo share, na mwingine akawa na akaunti yake kwenye hiyo kompyuta mnayo share, na mwingine akawa na akaunti yake na mwingine hivyo hivyo, ni kwamba kila mtu anapoingia kwenye akaunti yake basi atakuwa na desktop yake inayomhusu yeye. Hawezi kuwa na uwezo wa kuingia kwenye desktop ya mwingine. Naposema desktop, manake unapofungua kompyuta yako, unielewe, unapofungua kompyuta yako ile sehemu inayoonekana pale kwenye kompyuta yako, kama hapa ambapo unaona kazi inatembea, hii ndio naita desktop, sehemu ya juu. Kwa hiyo wamiliki wa akaunti, kila mmiliki wa akaunti anapofungua anakuwa na desktop ya peke yake ambayo hawezi kushare na mtu mwingine. Hivyo basi, unapotengeneza folda zako au faili zako kama hivi, una folda zako, una faili zako kama hivi, hizi utakuwa na uwezo wa kuziaccess wewe peke yako tu kwenye hiyo akaunti. Hakutakuwa na mtu mwingine kwa sababu unakuwa umeziweka hapa desktop. Na unapotoka kwenye hiyo kompyuta, unapotoka au unapo sign out kwenye akaunti yako na mtu mwingine akaja akaingia, ni kwamba yeye naye atakwenda kule kule kwenye desktop ya akaunti yake. Hatakuwa na uwezo wa kufika kwenye faili lako hili, kwenye folda lako hili na kufungua akaona yale yaliyomo ndani humu. Uwezo huo hatakuwa nao kwa sababu faili hizi au folda hili ulilofungua litakuwa pekee kwenye akaunti yako wewe, ambapo mtu mwingine ili aweze kufika hapa aje kufungua folda hili ni lazima wewe umpe account, umpe jina lako unalotumia kwenye akaunti hiyo pamoja na neno la siri, ndio atafika kwenye hii desktop na kuweza kuaccess taarifa zako. Kwa hiyo unapokuwa na akaunti yako na mwingine anapokuwa na akaunti yake na mwingine anapokuwa na akaunti yake, ni kwamba kila mmoja ataingia kwa akaunti yake na atafika kwenye desktop yake, atafanya vitu vyake pale, atavitunza na vitakuwa salama. Hata akitoka mtu mwingine hana uwezo wa kufika pale. Hata administrator wa muhusika wa kompyuta hiyo labda awe majina yenu pamoja na password zenu zote anazo, lakini kama hana, alitengeneza kukwambia ingiza hivi na hivi ukabaki navyo mwenyewe, hata administrator hataweza kufika hapa kwenye desktop yako, isipokuwa anaweza akaifuta tu hiyo akaunti, kwa sababu yeye ana uwezo wa kumanage akaunti zingine zote. Anaweza akaifuta akaunti yako na taarifa zake zote zilizopo hapo, lakini hatakuwa na uwezo wa kwenda kuingia kwenye akaunti yako kwa sababu hana password ya kuingilia pale. Lakini jambo kubwa na la msingi nalotaka kukusisitiza hapa ni la muhimu. Ikiwa unataka taarifa zako au dokumenti zako ziendelee kuwa safe, sharti lazima zibaki kwenye desktop ya akaunti yako. Ila ukijichanganya ukaja huku, nafungua this PC, ukaja huku ukachukua taarifa zako ukaja kuziweka kwenye partition D au ukaja kuweka huku kwenye partition E, hapo bado taarifa zako zitakuwa kwenye hatari. Kwa nini? Kwa sababu yoyote aliye na akaunti kwenye hiyo kompyuta mnayo share ana uwezo wa kufika huku kwenye local disk D na kwenye local disk E, huku anafika kwa sababu yeye ana akaunti kwenye hiyo kompyuta, sawa, lakini kutoka kwenye akaunti yake anaweza kuingia kwenye eneo hili, anaweza kufika kwenye eneo hili la this PC au kompyuta hii, nikiwa na maana kwamba akiwa hapa desktop, kwenye desktop yake ana icon ya this PC. Akifungua icon hii ya this PC, akikliki hapa ikafunguka, ina maana Anafika huku atakutana na local disk D, atakutana na new volume E, na atakuwa na uwezo wa kutafuta taarifa zozote ambazo ziko humu. Akafungua, akaingia ndani, akaona chochote kilichomo humo. Kwa hiyo ili uendelee kubaki salama, hutakiwi kushawishika. Hata kama umeingia kwa akaunti yako, hutakiwi kushawishika kuja kusevu taarifa zako huku kwenye internal storages is, yani D na E. Mtumiaji mwingine ambao mnashare pamoja kompyuta hiyo, hapa atakuwa na uwezo wa kufika na taarifa zako ataziona, na atakuwa na uwezo wa kuzifuta au kuzikopi na kuzipeleka sehemu nyingine, na au anaweza akazikati kabisa akazihamisha. Wewe ukifika hukuti kitu, unakuta yeye kaondoka nazo. Ikiwa kuna mnaoshare nao wana tabia kama hizo, maofisini vitu kama hivyo huwa havikosekani, huwa vinakuwepo. So unatakiwa kubaki hapa. Lakini jambo lingine la msingi ambalo unatakiwa kuzingatia, pamoja na kwamba utakuwa salama, dokumenti zako zitakuwa salama kwenye akaunti yako, ni vema ukawa una flash disk au una external hard disk ambayo baada ya kuwa umetengeneza taarifa zako na kuziweka kwenye desktop hii, utakuwa unazikopi na kwenda kuziweka huko. Yaani unakuwa unatembea nazo zinaenda, kwa sababu kompyuta hii ofisini hapa mna share. Sawa? Na kama mna share, ina maana yuko mkubwa mtawala ambaye anatawala, ndio mwangalizi wa hiyo kompyuta au ndio mwangalizi wa huo mfumo. Yeye huyu anaweza kufanya lolote kwenye kompyuta hizi. Anaweza kufuta akaunti yako, anaweza akaiformat hiyo kompyuta, ndio. Kwa hiyo inapasa ukishatengeneza taarifa zako kwenye akaunti yako mwenyewe, basi zihamishie kwenye flash pia, zihamishie kwenye external hard disk pia. Lakini pia kama una simu yako ina storage kubwa, ziingize kwenye storage ya simu yako, copy weka kwenye simu yako, ili likitokea kama hilo, haupo siku nyingine, uko likizo, na administrator au mtawala wa mifumo ya kompyuta kwenye ofisi yenu akawa anafanya ukarabati wa hizo kompyuta, inawezekana kabisa akaifuta hiyo akaunti. Huo uwezo anao, akafuta. Na siku unarudi kweli zilikuwa salama, ila unakuta kwa sababu ya matengenezo zimeondoka pale au zimeondolewa. Kwa hiyo ni vema sana kuwa na akaunti yako mwenyewe, lakini miliki flash disk, miliki external hard disk kwa ajili ya kukopi au kuhamisha taarifa zako kutoka kwenye akaunti yako kwa ajili ya matumizi binafsi. Pindi mashine hiyo itakapokuwa imefutwa, imefomatiwa, akaunti yako imeondolewa, basi ikitengenezwa unaweza ukarudi tena na ukaendelea kutumia taarifa zako kama ambavyo umeziandaa, au kuweza kuhama nazo kutoka kwenye kompyuta ofisini kwako ukaenda hata sehemu nyingine yoyote, ukiwa na hiyo flash yako, ukiwa na hiyo hard disk yako, basi utaweza kuendelea na shughuli zako kama kawaida.